Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Ninayo furaha kubwa kukutana nanyi mchana huu wa leo tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2025, ikiwa imewafiki mwezi 20 Shaabani 1446. Shekhe wa mkoa ndiyo msemaji wa mkoa kwa Waislamu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutimiza takwa la kikatiba kusema yafuatayo kutokana na ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya mkoa wetu wa Mwanza. Katika mkoa wa Mwanza ujio wa mwezi wa Ramadhani unapokelewa kwa heshima kubwa sana. Na mwezi wa Ramadhani kama ujuavyo ni nguzo ya nne ya Uislamu. Katika Uislamu kuna nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, yani kumkiri Mungu na mtume wake. Nguzo ya pili ni kudumisha swala tano, na nguzo ya tatu ni kutoa zaka, hiyo ya mali, ya biashara, ya wanyama, ya mifugo na kadhalika. Lakini nguzo ya nne ni hii swaumu, funga inayoitwa Ramadhani. Na nguzo ya tano ni kwenda kuhiji Maka. Maandalizi katika Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna watu huwa wanapenda kusaidia watu. Sisi hapa BAKWATA tuna maombi mengi sana kutoka vioni, kutoka magereza na maeneo mengine wakihitaji iftari. Ni waombe wale wote ambao wana nia ya kuwasaidia watu, tukutane hapa BAKWATA, tuwasiliane kwa mawasiliano yetu ambayo yanafahamika. Mfano namba yangu mimi ya simu ni 0766 63 63 15. Tuwasiliane, mimi na ngano, mimi nina sukari, mimi nina mafuta, mimi nina viazi. Tukusanye, na tumeunda kamati maalumu inafanya kazi hiyo ya ukusanyi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza unapokuja mwezi wa Ramadhani, tumekuwa na tamaduni iliyodumu kwa zaidi ya miaka leo 18 mpaka 20. Hapa Mwanza Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limekaa kwenye nafasi yake ipi ya ulezi. Kwa hiyo tunazo taasisi za Kiislamu kadhaa ambazo zina mambo mazuri na makubwa zinayafanya ndani ya mkoa wetu, na baraza linaziunga mkono zile taasisi. Mfano, katika ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunayo taasisi yetu hapa mkoani Mwanza inaitwa JUKUSUTA, yani Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania. Ninayeongea hapa mbele yenu ni mlezi wa taasisi hiyo. Kwa nafasi hiyo ya ulezi na kwa nafasi yangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, basi niseme mbele yenu kwamba taasisi hii imeendelea kuwa na jambo la kudumu la muda mrefu. Wameliasisi muda mrefu. Kila unapokuja mwezi wa Ramadhani huandaa shughuli kubwa kabisa za kuukaribisha ule mwezi wa Ramadhani. Zafa ni matembezi ya kutangaza Uislamu. Zafa ni matembezi ya amani, kuonyesha mshikamano wetu. Nitumie nafasi hii kuwaalika Waislamu wote kwa taasisi zote, kwa madhehebu zote, wake kwa waume. Kuna watu wanaitwa wanamuridi zawia, tunaomba watoke na liwaya zao na bendera zao kwa ajili ya kulipamba jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kwenye hiyo ametokea mfadhili katupa ngamia ambaye ataongoza zafa hiyo. Si jambo la kukosa. Na katika hili la matembezi hayo hatualiki Waislamu tu, tungetamani kuona hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu tunapokuwa pamoja inajenga, inatuma salamu kwa wengine. Hata yule mwenye nia mbaya ya kutuleta uvunjifu wa amani ataona haya, ataogopa pale atapoona hata wasiokuwa Waislamu tumejiweka pamoja, tunasherehekea amani yetu, tunasherehekea utulivu wetu, tunasherehekea mshikamano wa Tanzania, tunasherehekea uzalendo wetu, tunasherehekea utu wetu. Kwa haya ni mambo muhimu ambayo yameandaliwa, yatafanyika katika mkoa wetu wa Mwanza, na usiku wa siku hiyo ya tarehe 22, yani siku ya Jumamosi, ndipo patafanyika maulidi makubwa ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika viwanja vya Nyamagana. Na hivi tunavyozungumza wageni wetu hata mpaka kutoka nje ya nchi baadhi wameshathibitisha. Mfano wageni wa Rwanda wameshathibitisha watahudhuria, tunataraji kuwapokea kati ya leo na kesho. Lakini wageni wa Burundi tuna taarifa kwamba watahudhuria, tuna wageni wa Kenya taarifa watahudhuria, sikwambiwa Uganda. Almuhimu nchi zetu za jirani ni marafiki zetu, sisi tunakwenda kwenye shughuli zao na wao tumewaomba waweze kuhudhuria.